Sana 45. Najua kila kitu kinachoendelea kuhusu wewe na Nyota.
Huyu Nyota imefikia hatua amenishinda tabia. Yeye ni wa kuharibu, kila sema na haribu mkuu. Nimechoka.
Labda nikwambie kitu kimoja. Huyu binti ni mtoto mdogo sana. Nafikiri utoto wake ndio unaomchanganya mpaka anataka kujifanya mkubwa, anajikweza, yaani anatupanda vichwani.
Mkuu, hapana, haiwezekani. Huyu ni mtoto mdogo sana, sisi ni wakubwa zake. Kwa nini anatupanda kichwani kiasi? Mkuu, nimetengeneza kila mahali, mali za kutosha, ila yule binti anakuja na ingilia kati, anaharibu. Kwa kifupi, kila kona ameharibu.
Pole sana, nimeona alivyoharibu huo mtego wako.
Kwa nini tusikafyekele mbali?
Hapana, hatuwezi kumfikiria mbali kwa sababu yeye ndio tegemeo la hapa kijijini kwa baadaye. Hatuna haja ya kumwangamiza kwa sasa, ila inatakiwa tumpe onyo kali sana, kwa sababu yule ni mtoto na ndiye atakayerithi mikoba baada yetu.
Ulimwengu wote wanatuona sisi watu wabaya.
Kwa sasa hawawezi kujua chochote kwamba sisi ni watu muhimu sana kwenye hiki kijiji. Labda nikutoe wasiwasi, huyu binti tutampa onyo kali sana, na kama ataendelea tutampa adhabu. Unaweza ukaenda.
Ugunile.
Vipi mamtu, mbona kama hivyo?
Baby, hata sielewi, na hasira, nje kukutana huko njiani na hasira. Hey, wewe acha tu.
Kuwa mpole kwanza mama yangu, nini shida?
Nimekutana na sijui na mganga eti ananipenda, nataka sijui anioe, sijui nini. He, eti
Anakupenda?
Ndio. Sasa sielewi sijui ni mganga sijui ni nini. Eti ananiambia eti ananipenda, oh mimi nataka wewe mke wangu, sijui mimi sina mke hapa kijijini, sijui nini na nini, wewe ndio nimekuona nataka nikupende. Ha! Jamani.
Wewe alivyokuambia hivyo kumwambiaje?
Nimemkataa. Mimi siwezi kutoka na mtu kama yule.
Sikiliza mamtu, sikiliza kwa makini. Kwanza punguza hasira. Unajua kwanza wewe ni mzuri. Ukiacha uzuri wako, kila unapopita hivi ukikutana na mwanaume ambaye amekamilika kabisa, lazima umvutie kukuita na kukutongoza pia. Sio ubaya walivyokutongoza. Umeona? Kila mtu anajaribu kutupa ndoano kwa samaki anayemtaka.
Hata kama umesema mimi mzuri sijui mimi mbaya, yaani ndo nitoke huko njiani nitongozwe na mganga kweli? Si mkosi huo. Ha? Alafu kwa akili zake alivyo mjinga eti anadanganya wewe utakula kuku, sijui utakula nini, sijui nini. Ile mganga ana akili kweli?
Achana naye basi mama yangu.
Huyu binti anajifanya jeuri sana. Yaani mimi nataka nikuoe, unaniletea kiburi. Hajui kwamba sisi ndio wazao wa hiki kijiji. Tumetangulia kuliona jua. Wewe ni mtoto mdogo sana. Maji ya mchele hayawezi kuwa maziwa hata siku moja. Kwanza nimuone nani anayempa jeuri. Maana kabla ya kufanya maamuzi, chukua hatua.
Punguza hasira. Kuwa free kwanza, ruhusu kabisa nafsi yako.
Kumbe ndio kijana mdogo sana huyo. Sasa basi, nitaanza na huyu kijana ili kumuonyesha huyu binti kwamba mimi ni nani, ili huyu binti ajue kwamba sicheze na wazee wa kijiji. Hapo atakiona cha mtema kuni, ndipo atajua mtema kuni alikiona nini mpaka akaamua kuitema hiyo kuni.
Umechelewa, kumbe ndio nilikuwa nakusimamisha.
Ha? Babe, nini? Babe, umekwaje? Ha? Nini? Babe, nini? Jamani, msaada, babe, umekwaje? Babe. Baby. Umekwaje? Baby. Nini?
Kwa atakuwa amerogwa.
Amerogwa?
Ndio.
Sasa unanisaidiaje kakaangu?
Sasa hapa nitaka kukusaidia. Kwa hiyo nikamuite mtaalamu.
Mtaalamu.
Ndio.
Atapona kweli?
Na hakika atapona.
Sawa.
Ugonile ndaga kumie tutukuti ugonile ndaga ugonile ndaga ugonile ndaga kumie tutukuti wa kijana kaa.
Sawa.
Ugonile ndaga kumie tutukuti ugonile ndaga ugonile ndaga ugonile ndaga kumie tutukuti ugonile ndaga ugonile ndaga ugonile ndaga kumie tutukuti ugonile ndaga. Binti,
Be.
tumekutana kwa mara nyingine tena, si ndio?
Ndio.
Umegundua kwamba sisi ni people,
Eh.
sisi sio milima. Sasa sikiliza, huyu kijana atapona, ile kwa sharti moja tu.
Sheti gani?
Upo tayari kwa masharti?
Ndio.
Upo tayari kwa masharti? Safi sana. Ugonile ndaga kumitu tukuti ugonile ndaga. Sasa sikiliza, sharti ni moja tu, ni wewe kukubali kuolewa na mimi.
Ha? Kuolewa na wewe? Hapana. Naomba nisaidie.
Sikiliza, hapa mtaani pote hapa wanajua kabisa mimi ndio kiboko na nguli wa wachawi. Kama upo tayari kuolewa na mimi, huyu kijana wako atapona. Lakini kama haupo tayari, basi pambana na hali yako, maana huna uwezo na gharama za kunilipa mimi.
Sipo tayari.
Okay, ugonile ndaga kumitu tukuti ugonile ndaga ugonile ndaga, pambana na hali yako.
Ah, sister. Umeona sasa alichosema?
Hapana, siwezi. Yaani siwezi kuolewa na yule si mganga si mchawi, mimi siwezi.
Sasa hapo tuna njia moja. Kubali kuolewa naye.
Kama kuna njia nyingine bora tu niende hospitalini. Mimi siwezi.
Haya, mimi nakwambia. Ndio hivyo sasa. Kama unataka mke huyo au mamshi, kubali naye kuolewa naye. Sasa kama huwezi utafanya nini sasa?
Nitampeleka tu hospitali kama ndio njia moja tu, yaani ndio sharti hilo hilo kuolewa naye, nitampeleka tu hospitalini.
Haya, ndio hivyo sasa. Umeona alinya? Sasa jifikiri kama uolewa naye au mamshi. Mimi naondoka. Naenda zangu.
Haya.
Siku mbili sijalala sijakula, nina stresi, nyumba imegeuka chumba cha dharura, emergency.
Kama rafiki na mashosti, hamna subiri kijana afe ndo mniposti. Bora mtafute pesa, ndugu wa kweli mafanikio. Kama rafiki na mashosti, hamna subiri nife. Vipi? Mbona umekaa kama umefiwa?
Sikiza dadangu. Na wewe kama umekuja kunishauri niolewe na yule mganga, hapana, sitaki.
Kwani wewe unavyoniona mimi na yule aliyotoka tunafanana?
Haijalishi, mimi simwamini mtu. Yaani yote inaonekana ni wale wale ulivyovaa na yule laini alivyokuwa amevaa.
Sikiliza, mimi siko hapa kwa ajili ya kubishana na mtu yoyote yule, lakini mimi nipo kwa ajili ya kuponyesha uhai wa mtu. Subiri na uone, usikaleli maisha. Sogea, sogea hapo. Mizimu ya kingoni mnisaidie, mizimu ya kingoni mnisaidie. Mwana huyu akunda apone, mwana ngude gule apone,